Awali imedaiwa mahakamani hapo kuwa kijana huyo aliyetajwa kwa jina la Faidhi Abubakari kuwa alitenda kosa hilo mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika kata ya Kibondo, mtaa wa Kumwelulo, baada ya kumlaghai mtoto huyo kuwa atampatia fedha na kumtendea kitendo hicho majira ya saa 5 asubuhi, ambapo wananchi walipomuona akifanya kitendo hicho walimpigia kelele na kukamatwa. Mtoto huyo anayedaiwa kutendewa kitendo hicho cha kikatili ametajwa kuwa ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kibondo mkoani Kigoma. Mbele ya hakimu Masana Majula, mwendesha mashtaka Frank Luvanda ameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa kutokana na vitendo hivyo vya kikatili vinavyoendelea kutokea ndani ya jamii. Mshtakiwa aliomba mahakama hiyo kumpa adhabu ndogo kutokana na yeye kuwa mtoto pekee wa kiume katika familia na ndiye anayemhudumia mama yake mzazi ambaye ni mgonjwa wa muda mrefu. Kwa upande wake, hakimu wa wilaya ya Kibondo Misana Majula amesema baada ya kujiridhisha bila shaka ametoa adhabu hiyo ya kifungo cha maisha kwa kijana huyo ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye nia ya kutenda kosa kama hilo. Sofia Gwamagobe ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kibondo amesema licha ya vyombo vya sheria kuchukua hatua, ni vyema wananchi wakajenga tabia ya kuwa waangalizi kwa watoto wao. Baadhi ya wananchi waliofika katika mahakama hiyo ya wilaya wameipongeza mahakama kwa kutoa adhabu hiyo.
Nadhani hata hukumu iliyotolewa itakuwa ni fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hii ya kutenda vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ikiwemo ulawiti na ubakaji. Lakini pia natoa wito kwa jamii. Tunajua ulinzi wa mtoto unaanza na mzazi mwenyewe. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu la kuhakikisha tunawalinda watoto wetu hata wanapokuwa wanacheza, tujue wanacheza na watu gani na wapo katika mazingira gani. Lakini pia sisi kama jamii tuna wajibu pia wa kutoa taarifa ya vitendo vyovyote vile ambavyo tunaona vinafanyika dhidi ya watoto wetu na tunavifumbia macho. Hatutakiwi kuendelea kufumbia macho vitendo hivi, tunatakiwa kutoa taarifa kama ambavyo imetokea kwa kesi hii.